Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia afya njema na uhai kila kukicha. Tunaendelea kuelimisha jamii yetu juu ya umuhimu wa kutambua thamani ya afya zetu. Naitwa Dr. Emmanuel Someke, karibu WikiElimu. Napenda tutambue kuwa jukumu la kujali afya zetu sio jukumu langu mwenyewe na wala sio jukumu la wataalamu wa afya peke yao. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunaishi maisha marefu yenye afya na yenye furaha. Nimekuwa nikizungumzia kanuni kadhaa juu ya mtindo ulio bora wa maisha, huku nikihamasisha juu ya umuhimu wa kutumia vyakula vya asili. Vyakula hivi vinaandaliwa kwa namna iliyo rahisi, vyenye kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi, lakini vyenye kiwango kidogo sana cha mafuta. Kwa kweli ninafurahi sana kwa sababu jamii inaupokea ujumbe huu na watu wengi wanafanya mabadiliko ya kweli juu ya afya zao kwa kuachana kabisa na ile milo ya kimagharibi. Tusiige, bali tuishi uhalisia wetu katika masuala ya vyakula, kwa maana chakula ni dawa juu ya maradhi mbalimbali. Nitambue kuwa ninapaswa kuwa salama na ninapaswa kubaki kuwa salama siku zote. Nitumie vyakula vilivyo bora tena vyenye viinilishe tele, bila kusahau mboga mboga za majani na matunda ya aina yote. Pia nitambue kuwa effectiveness pamoja na efficiency katika masuala yote ya mwili yanaridhishwa na utumiaji wa maji na maji ya kunywa na ufanyaji wa mazoezi. Tembea. Nitazidi kukusisitiza na kukuelimisha kila mara, hasa katika masuala ya lishe bora ya Kiafrika hususani ya Kitanzania. Waona fahari kula chips kuku ili hali unaacha mihogo na viazi vitamu? Hii siyo sahihi. Mwenyezi Mungu katujalia hewa safi, katujalia pia mwanga wa jua. Hivi tuvitumie kuleta manufaa katika afya zetu. Tunaweza kuwa waamuzi wazuri sana juu ya afya zetu leo. Nitambue kuwa nikiwa na afya njema na imara itanisaidia kufanya majukumu vyema na kuleta maendeleo katika jamii zetu. Afya kwanza, mengine yanafuata. Nitambue kuwa licha ya maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia hayawezi kutuletea ufumbuzi wa kudumu juu ya afya zetu. Tunahitaji vyakula viwe tiba yetu wakati wote. Tutambue kuwa kugeuza mwelekeo wa maisha yetu ya kuwa ya afya njema na imara, hasa kwa vyakula visivyokuwa na mafuta na kalori nyingi, itatufanya kuepuka magonjwa ya mtindo wa maisha. Nitambue kuwa napenda kuishi maisha mazuri, lakini nile chakula bora, hasa vyakula vitokanavyo na mizizi. Badala ya kukaa na kusubiri kuanza kutumia dawa katika matibabu, ni vyema tukaanza kutumia vyakula kama tiba yetu. WikiElimu inazidi kukufumbua na kukuweka aware juu ya mabadiliko yaliyo mema, hasa kuelekea afya njema na imara, kwa maana mabadiliko yako ndiyo furaha yetu sisi. Na hapo nafikia tamati ya kipindi hiki kwa leo. Kwa kweli tunafurahi sana kwa komenti zenu na imani mabadiliko mnayoona juu ya vipindi vyetu. Tuendelee kuelimika kupitia WikiElimu. Na mwisho wa kipindi hiki kwa leo ni mwanzo wa kipindi kingine kupitia WikiElimu. Unaweza kutembea pia katika tovuti yetu ya www.wikielimu.com uweze kupata maada nyingine na makala mbalimbali juu ya afya. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo ili uweze kupata maada mbalimbali za WikiElimu. Tembelea pia katika mitandao ya kijamii uweze kujifunza nasi. Asante. WikiElimu kwa elimu ya afya bora. Shukrani.